Naam.
Hash, Hash, Hashima.
Ana nini Hashima? Mbona sikuelewi?
Yuko kwenye hali mbaya sana. Naomba ukamsaidie.
Amekutwa na nini Hashima?
Ameumwa na nyoka nimemtoka njiani. Twende!
Ameumwa na nyoka?
Twende!
Maulidi! Maulidi! Muona hii generation hii. Hii generation ni mbaya, mbovu kabisa. Yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani Bikidawa kutokana na sifa nazo, sifa mwenyewe, yaani sifa mbaya kuhusiana na hiki kijiji. Tena bado mtu anang'ang'ania tu, kwani wasichana wapo wengi, lakini mtoto hambiliki kila akiambiwa. Ila ni sawa, atarudi hapa hapa jioni. Mimi sipendi ujinga kabisa. Kama ni kumsumbua msumbua mamake, ila si.
Mbona mapema jamani wajukuu wangu? Karibuni tena. Asante. Tunaondoka, kesho tutakupitia.
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Umaanisha nini bibi? Kubali kuolewa na mjukuu wa mzee Kaja.
Lakini bibi, ni mara ngapi ushawahi kuongea kuhusu hilo jambo? Kila mara ninakwambia mimi simpendi mjukuu wa mzee Kaja na wala sio chaguo la moyo wangu.
We mtoto wewe. Sasa basi utaendelea kuteseka hadi utakapobadilisha hiyo kauli yako. Kubali kuolewa na mjukuu wa mzee Kaja, la sivyo endelea hivyo hivyo.
Mtu umpenda alafu mtu unalazimishwa uoane naye. Nachukia kweli.
Sharifa, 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 habari yako?
Salama. Kitambo sijakuona shoga yangu.
Shoga yangu, wewe ndo umeadimika, ila unazo habari?
Hapana, sina habari zozote. Kwani kunitokea nini?
Randu shoga yangu. Hata huwezi kuamini.
Kuna nini?
Kijana mbandikwa kitu.
We,
Anahuzunisha.
Mbona shtua Riziki? Sasa yuko wapi?
Mimi sijui kama kumtokea nini, lakini nimemwona yuko kwenye hali mbaya. Lakini nimepita karibu na kwao, nimemwona kama mdarasa chini ya mti.
Riziki, tutaonana baadaye. Baadaye shoga yangu. Bye.
Sharifa! Sharifa! Sawa. Mapenzi saa zingine pia yaua.
Hodi. Oh, naona mpo kwenye mazungumzo.
Karibu kae.
Hata sikai.
Ujio wako unaona ni waheri.
Ndiyo, na pia ni washari. Nani aliyemtenda mjukuu wangu kiasi kile?
Adabu ndogo tu sana Bikidawa. Mbona maki hivi?
Tatizo. Kwa hiyo ni wewe ndio ulimrushia mjukuu wangu nyoka wa shaba, sio?
Ujio wako ni upi Bikidawa? Ndio mwanzo umefika. Unamfokea mjukuu wangu.
Babu, kama naji pia ondoke. Anachelewesha tulichomwagiza.
Tatizo. Hili swala nataka kuachia wewe na huu mguu wako wewe. Nataka uchunguze anayemfanya mjukuu wangu kugairi kuolewa na wewe. Sawa?
Safi sana. Ni swala dogo sana kwangu. Nitalifanyia kazi.
Mzee Kaja. Amana yangu natumai unaiweka tayari.
Kaka, unajua kwa nini mimi navaa shati kubwa hivi? Nazo ndoto siku moja na mimi nitakuja kuwa na mwili.
Kaka na mambo wewe.
Sitani.
Asa bwana, mimi nakuombea.
Alafu kaka, unazo taarifa?
Taarifa?
Tandu kaka anapitia.
Ndio nalijua kaka. Ndio maana hata mimi nimekuita hapa ili tujue tutafanyaje fanyaje.
Cha kumsaidia kaka yetu ni tumpeleke kwa mtaalamu.
Sawa, hakuna shida. Na yote haya ni mzee Kaja. Huyu mzee ni nyoka.
Alijua hilo. Hata mimi nashangaa kwa nini hawatumii uchawi wao wakaenda wakaiba benki wakawa matajiri, wote maskini. Sharifa alinipa hela kidogo hapa ya kumtibia kaka yetu, nami nina kidogo hapa nitaongezea.
Sawa, hamna shida kaka. Hata mimi nitaongezea kiasi kidogo changu hapo. Ili kesho asubuhi tuwe naye hapo mtakati. Sawa?
Haina noma, fanya hivyo basi.
Sawa, ondoa shaka.
Usichelewe, tusichelewe. Jikaze kaka.
Ile kaka utafika, utafika.
Kaka, siwezi tena kaka.
We kaka.
Jikaze, jikaze, tumefika ni hapa mbele tayari. Jikaze.
Pole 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 utaumia, sawa?
Sema kweli kaka naumia, hata na wazo ingelikuwa ni mimi yani.
Jikaze, jikaze, tuko karibu.
Jikaze. Kaka, acha kulia kama mtoto, jikaze.
Nimekwambia tumefika kaka, jikaze.
Nilikwambia mimi, angalia sasa alichokufanya yule mzee.
Jikaze ama upumzike kidogo.
Nimechoka kaka. Maulidi.
Pole pole.
Jikaze.
Huyu kaka yomia, wazee, huyu kaka yomia.
Naumia kaka.
Kaka jikaze kaka. Kaka jikaze. Hatuko mbali kufika. Utapona, hii hali itaisha, hii hali itaisha kaka, jikaze.
Ila nikifikiria mimi nakumbuka mara ya kwanza nilikuja huku maskani. Sasa inabidi tufuate njia hii hapa.
Hii hapa.
Tuende na hapa tu.
Kaka. Jikaze kaka, wazee wengine hawana huruma.
Ni kweli yani
Laiti tungejua ile siku tungemkanya kaka yetu. Sasa mambo gani haya sasa?
Maulidi yani imechanganyikiwa kaka yetu Randu anaumia huyu. Twende
Jikaze.
muinue huko.
Jikaze kaka, sawa?
Kaka jikaze. Kumbuka wewe ni mwanaume.
Mwanaume gani? Kwani hajui? Hajui kuwa mimi ni mwanaume?
Kaka tulia, sawa?
Unajua wewe mwanaume lakini
Pole pole pole. Pole.
jikaze basi, uinue miguu.
Watu wengine hawana huruma.
Bikidawa.
Na mzee Kaja, niko huku shambani.
Yaani kuna tatizo na wewe upo busy unalima.
Kumetokea nini? Mbona sikuelewi?
Jikaze pole pole.
Mali kwenyewe tumefika.
Tumefika, tumefika.
Twende viatu. Twende viatu. Chika chika chika
Taratibu.
Vijana, kaeni chini. Kaeni chini. Kaeni chini. Chiki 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 chiki.
Habari yako bwana mtaalamu?
Nzuri, nzuri sana. Kijana, tatizo lenu ni dogo sana. Nimewaona nilipokuwa mnakuja.
Ila tumemleta huyu mwenzetu hapa, anaumwa sana. Hali yenyewe kama unavyoiona. Pole kaka, pole.
Pole pole pole.
Hapa mmefika kwa mganga Masonto. Tatizo lenu ni dogo sana. Mtapona. Hapa mmefika.
Atapona kweli?
Atapona. Hebu mtoeni shati yake.
Wakumbuka kuna ile kijana aliyemsaidia mjukuu wako alipokuwa ameumwa na nyoka na kumleta hadi nyumbani?
Ndiyo, nakumbuka.
Anajua kila kitu. Na kiungana na mjukuu wako, basi tumekwisha.
Umezipataje pataje hizi taarifa mwenzangu?
Nilikuwa kwenye mizimu yangu. Hiyo ndio imeniambia kila kitu.
Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini.
Sio alichelewesha, kila kitu kitaumbuka bana.
Sema mkweli mganga, mimi yani nacheka lakini hapa sichekagi. Pole pole.
Chukueni hii dawa.
Asante sana babu.
Ataramba asubuhi na jioni. Tatizo lake litakwisha.
Asante sana.
Bila asante kijana. Kijijini kwenu kuna watu hatari sana. Kijana,
Ndio babu, ndio babu.
chukua na hii dawa. Utampa mpenzi wako.
Babu, ni kina nani hao uliosema kuwa ni hatari?
Mzee Kaja.
Mzee Kaja.
Mzee Kaja ni hatari sana kijijini kwenu.
Mimi nachekaga tu lakini hapo kusema kweli sicheki. Mzee Kaja.
Ni hatari sana kijijini kwenu.
Huyu mzee hatari, huyu mzee.
Nilijua tu ni yeye. Yaani huyu mzee nyoka.
Hata hali ya mwenzenu yeye ndo amesababisha.
Aya.
Najua yupo kiboko. Yupo kiboko yao.
Ulisema ni kiboko yao ni nani? Tunateseka sana sisi.
Mpenzi wa huyo kijana.
Mpenzi wangu
Pamoja na yeye mwenyewe. Nyinyi
mimi.
ndio anaweza kukabiliana. Wakarifu na mokoto, mokoto, mokoto. Wakanifungua. Ondoke. Ondokeni.
Ondokeni.
Sawa mganga.
Ondokeni. Na muhakikishe mnavyoondoka msiangalie nyuma. Utapona kijana. Ondokeni na msiangalie nyuma.
Asante.
Ah.
Naye nini?
Sharifa, niambie. Sawa. Mbona umefika kuchelewa?
Nimefika namaliza kazi
Kazi. Mama ndo kakupa ama?
Saidia
Oh. Basi hamna shida. Mimi nimekungoja toka niko na masaa mawili sasa hivi. Nimekusubiri na ufiki mpenzi wangu. Kwema lakini unakotoka. Habibi naye. Sharifa kipenzi.
Na
Mimi nashukuru sana mpenzi wangu kwa msaada ulionisaidia nao.
hata usiofu, siwajua tena nakupenda na singetaka kuona katika.
Pia mimi nakupenda tu sana. Na wewe ni wa maana kwangu.
Asante.
Sharifa.
Bora kubugi wewe. Cheki hii hapa.
Cheki kidogo. Unajiona ufala lakini dogo. Cheki.
Nitakupa jo.
Hapa kwa kijiwe mazee utaenda paka urudi tena hapa sababu unajifanya una tempa sana.
Shwari. Si mbaya kaka.
Ah, sawa, uache ushoga, sawa.
Iza mwanangu.
Iza nini ufala dogo unaye?
Huyu dogo ana tempa huyu dogo.
Tempa gani ama atakaninuke? Acha ushoga, sawa.
Iza mwanangu.
Habari zenu?
Shwari. Ah, Riziki. Riziki.
Yule dogo nishamzoea mimi.
Kidogo naomba kuzungumza nawe.
Sema shida yako, nini tatizo? Maana kuna mahali nataka kuwahi.
Kuna kijana namfuatilia ila bado sijafanikiwa kumpata.
So mimi nahusiana vipi nao kijana?
Riziki, ningeomba wewe upande wangu tu na unisaidie kumsakanya.
Ah, tafuta mtu mwingine baba, eh? Sina muda huo.
Nitakulipa kiasi kikubwa cha pesa. Wewe kubali tu.
Tafuta mtu mwingine babu, sawa?
Kaka,
Naam dada.
naenda shamba.
Oh, sawa, ila kuwa makini na unakoenda.
Okay, sawa.
Na unajua majukumu yako ya nyumbani lakini.
Ndio.
Sasa fanya fanya, wahi mapema nyumbani, sawa?
Lete na muhogo.